Wa Tuesday ngakunyita ũgeni mũno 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 ũmũthĩ tarĩki 20 kana 20 mweri-inĩ wa kana, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Tũrĩ nĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ, Apostle, kĩrĩa tũkaga tũkauga ngoma ciambe cikare kando, Jesu acoke ataware.
Very much true.
Ya tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa continued support yaku we mwĩroreri wa Riri TV. Na nĩ twacoka, ririkana nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra o mũthenya wa Tuesday, tabarĩra ya prayers, healing and deliverance online. Ririkana makanitha nĩ mahinge, no ithuĩ ta gũkũ Riri TV no nginya tũkamenya atĩrĩrĩ, hihi we mwĩroreri wa Riri TV rĩ, nĩ tũragũtangĩkĩra spiritually, physically and mentally. Na rĩu ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai o ta ũrĩa tũgĩkoragwo ta mũtugo, no ithuĩ kwa Riri TV tugaga nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, etagwo Apostle Daniel Karei Ng'ang'a, nĩ egũkorwo akĩ introduce, but in the meantime ndĩrenda ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku. Gĩbindi gĩkĩ nĩ kĩa mahoya, twendaga kwĩra andũ ũngĩkorwo hena ũndũ ũragerera kũu nja, hatirĩ bata wa gũkira. Rĩrĩa wĩ mwaria rĩ, nĩ ũkoragwo ũgĩsolvĩka. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũmũthĩ tũma ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa SMS number ĩyo ĩ hau screen-inĩ yaku, uge atĩrĩrĩ, hihi nĩ mwana ũrabatara kuma kwĩ Ngai ĩ, hihi nĩ wĩra ũrabatara kuma kwĩ Ngai ĩ. Apostle nĩkĩo okĩte tũnyihĩtie hwaĩ nĩgetha akorwo akĩgweta rĩtwa rĩaku na akĩgweta ibataro rĩaku kũrĩ Ngai. Koguo namba ya thimũ nĩ 0720 315 567. Ĩyo nĩyo namba ya Apostle. Ũtũme, nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku, ona ningĩ prayer request nĩ tũgũkorwo tũgĩcioya ĩmwe kwa ĩmwe. Apostle, how are you?
I'm very fine.
Ũhana atĩa kuma Tuesday kwĩrĩganwo?
Nĩ kwega biũ. Yesu ni Bwana.
Ehe.
Tangu Tuesday usiku nimeona Mungu kwa njia zote.
Ehe. Amen. Amen.
Amenilinda, amenificha na furahia wema wake.
Ehe. Amen. Amen.
In fact, in general, Yesu ni Bwana.
Ehe. Amen.
Amen.
Ĩni ndĩrenda gũkũnyita officially ũgeni, nĩ tuoka o ta mũtugo.
Nĩguo. Amen. Nĩguo.
Na rĩu ndĩrenda twanjĩrĩrie tondũ mathaa maitũ nĩwakĩmenya tũthiaga mathaa, tũiguaga mathaa mathirĩte marathon.
Mathaa, marathon, marathon, marathon.
Ndĩrenda twanjĩrĩrie, wambe ũgeithie mwĩroreri wa Riri TV, ũcoke ũconfirm rĩtwa, ũcoke ũgeithie acirika aku, nĩ ndĩramenya othe me tuned.
Marathon. Me tuned na Ngai amarathime mũno.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana watazamaji wote wa Riri TV, washirika wa Revival Covenant Church Ministry, RCCM Galilaya Mataifa, makanisa mengine yote ambayo mnashirikiana pamoja na sisi katika maombi haya ama katika kipindi hiki cha maombi na maombezi. Nawakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu atende mema wakati umejitolea, umewacha usingizi, umesema utarelax pale ili tuweze kushirikiana na wewe. Niseme kwamba ubarikiwe sana na Yesu Kristo. Majina yangu ni Apostle Daniel Karei Ng'ang'a na hudumu na kanisa la Revival Covenant Church Ministry RCCM, ndio tunaita Galilaya Mataifa. Tuko hapa Nakuru, Kenya, pale Ronda, karibu na Ronda Primary. Tunaitaga Grogan mwisho. Hapo tu rami imefika kona, ni mita 100 kutoka hapo. Kwa hivyo karibuni sana kwa kipindi, mubarikiwe na Yesu.
Amen.
Amen.
Rĩu rĩ, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkĩnyita ageni ecirika othe, na niĩ we mwĩroreri wa Riri TV wĩ officially welcomed. Tũma ndũmĩrĩri yaku, ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ na nĩkĩ ũrenda Ngai agwĩkĩre ũtukũ wa ũmũthĩ. Ririkana tũrarĩ na testimonies iria irathiĩ na mbere na gũka, andũ nĩ marahona, andũ nĩ marakorwo delivered thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ.
Nyingĩ mũno. Nĩguo. Amen.
Koguo ti ũndũ wa kawaida, Ngai nĩ areka maũndũ manene.
We thank God. We thank God.
Koguo rĩrĩa ũrerutũrũra mbere ya ndungata ya Ngai rĩ, ũkuga nĩkĩ kĩu kĩrakũgia. Hena mũndũ actually ndonire auga nĩ aronire mũndũ. Ĩĩ, nomenya ĩĩ, thĩna wake mũnene ũrarĩ agĩe mũndũ.
O mahoya-inĩ maya. Bas. Oh, amepata jiko.
Amepata jiko.
Bwana akubariki na Bwana apokee sifa.
Amen. Amen.
Na hata wewe mwenyewe umekuwa tukiomba, umekuwa ukigojea utapata yako.
Amen.
Be patient.
Yes. Twende kazi.
Amen.
Yeah, rĩu gĩtwanjĩrĩrie.
Kwa hivyo karibuni sana katika kipindi hiki cha Prayers, Healing and Deliverance Online. Na kabla sijaomba, ningependa ukumbuke hili neno liko katika Mathayo 8 mstari wa 8. Akida akaambia Yesu, haistahili hata sistahili wewe ukuje kwa chini ya dari ya nyumba yangu ama dari yangu, yaani ni hema yake. Haustahili Yesu ukuje kwa hema yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. That's very very powerful word, kwamba kwa Mungu hakuna distance. Ile kitu Mungu anataka tu kwetu ni kuamini yeye Kwamba anaweza. Kuna mambo mengi ambayo huwezi fika kiwango ile Mungu anataka, lakini kuna ile kiwango wewe mwenyewe unaweza, na hiyo Mungu amekubali. Kwa hivyo ile kiwango unaweza kuamini Mungu, na ile kiwango utamuamini katika maisha yako, utamuamini kwa shida unapitia, utamuamini kwa hatima yako ya kesho, utamuamini kwa ndoto yako. Hiyo imani yako, amini tu tukiwa hapa kwa TV kwamba Yesu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unajua tuko hapa kwa TV, lakini Yesu ako kila mahali.
Mhm. It's true. Niguo.
Sisi ndio wanatuona tuko hapa kwa TV, lakini Yesu ako kwa hiyo nyumba yao.
Kweli.
Na ule mtu ambaye tunaongea kumuhusu hapa ni Yesu.
Ehe. Mhm. Mhm.
Si sisi.
True.
Sisi tunatumika.
Mhm. Kweli.
Sisi ni watumishi. Kwa hivyo Yesu ako hapo, na wewe ukiamini, na mimi niombe niseme tu neno kama huyo anamwambia Yesu, haistahili ukuje kwa nyumba yangu, sema tu neno, mtumwa wangu atapona.
Mhm. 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 Amen.
Daudi naye akasema, Daudi 107 mstari wa 20, kwamba Mungu anatuma neno lake linakuja linaponya na linatoa watu kwa matatizo, kwa matatizo.
Mhm.
Kwa hivyo neno la Mungu litakutoa kwa matatizo.
Mhm. Amen.
Neno la Mungu litakutoa kwa shida. Kwa hivyo amini tu Mungu pale ulipo.
Mhm. Mhm.
Tuko na namba hapo kwa TV. Tuma request yako, unataka uombewe nini, umekwama wapi, maono yako ni nini, ama unataka kesho Mungu akufanyie nini, unataka kufika wapi. Kwa hivyo usiseme tu ni magonjwa peke yake imetuleta hapa. Tumekuja hapa kwa shida zote za watu wa Mungu, ndio Mungu akutane na hizo shida. Wacha tuamini, tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndio Mungu na wewe ndio Baba. Hakuna kama wewe Yesu, na hakutakuwa na kama mtakatifu. Baba, tunatangaza wewe ndio mwanzo na wewe ndio mwisho. Nyuma yako, juu yako, chini na kando yako na kwingine kote hakuna mwingine mtakatifu. Wewe ndio Yesu, umeinuliwa sana juu sana kuliko falme zote, kuliko uwezo wote, kuliko mamlaka yote na kuliko usultani wote mtakatifu. Tena Baba, wewe ndio umepatiwa nguvu zote na uwezo wote, na kwa jina lako Kristo Yesu mwana wa Mungu uliye hai, vitu vya mbinguni, vitu vya duniani na vya chini ya dunia, vyote vipiga magoti na kila ulimi ukiri Yesu Kristo ni Bwana. Ubarikiwe mwana wa Mungu. Tunatangaza Baba yetu usiku wa leo kwamba unaweza mambo yote. Hakuna jambo gumu kwako linashindikana. Kwako Baba inawezekana. Mahali mwanadamu amefika mwisho, hapo ndio mwanzo wako mtakatifu. Tena Baba, tunatangaza usiku wa leo, hakuna ugonjwa hauponyi Bwana, hakuna matatizo Baba haukutani naye. Unaweza mtakatifu. Wewe Baba umeshinda, tena umepewa kushinda. Tunatangaza usiku wa leo Baba yangu na Mungu wangu, umeshinda shetani, umeshinda ibilisi, umeshinda Lucifer, umeshinda wachawi wote, umeshinda waganga wote, Freemason wote, devil worshiper wote, Illuminati wote, Masonic na Freemason. Umeshinda kifo, umeshinda mauti, umeshinda magonjwa, umasikini na shida zote, umeshinda mtakatifu, tena umepewa kushinda. Baba yangu na Mungu wangu, tunaomba kibali usiku wa leo tunapoendelea Baba na hii kipindi Bwana Mungu wangu, tutangulie. Tumekuja hapa Yesu kwa ajili yako Bwana. Wewe ndiye unaponya Yesu, wewe ndiye unabariki, wewe ndiye unafungua, wewe ndiye unainua. Tumekuja tu mtakatifu, tutangaze wema wako, tutangaze matendo yako, tutangaze nguvu zako, na wewe Baba na Mungu wangu ukayatekeleze, kwa sababu wewe ndio Mungu. Unatuma neno lako likaponya, likafungua, likabariki na kuinua. Tunaomba usiku wa leo Baba, tuma neno lako, wacha tupate kibali Bwana, tupate kibali. Naombea mtazamaji kibali, wale wote wako na shida na matatizo Baba, naombea kibali, nikiungama na kutubu usiku wa leo dhambi za kila mmoja wetu, chochote kinaweza kuzuia Baba ushuke ukaponye na kufungua jamii, ukabariki jamii na ukainua jamii. Baba yangu na Mungu wangu, tumetubu Baba, tunasema ni sorry. Damu yako mtakatifu wacha itutakase, itakase hii familia, itakase hii jamii mtakatifu, itakase wote wenye mahitaji kwa utukufu wa jina lako. Na Mungu wangu kashuka na kutenda, nazo sifa na utukufu zitakurudia kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu wetu Roho Mtakatifu, tumeomba na tumeamini.
Amen. Amen.
Amen, amen. Kwa hivyo Queen, nafikiria tutaanza na neno ndio tupatie watu wetu mwelekeo, alafu tuinue imani yao, ndio Mungu naye apate nafasi ya kupenya, kuwatenda miujiza, kuwabariki na kuwaponya.
Amen. Mhm. True. Mhm. Kweli.
Kwa hivyo tuangalie katika kitabu cha Luka Mtakatifu 13, Luka Mtakatifu 13 10 hadi 13.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halafu tutaruka hapo tuende 16. Kwanza malizia 13. Anza 10 tuende mpaka 13.
Siku ya Sabato
Siku ya Sabato ni ile siku watu walikuwa wakienda kanisani hiyo wakati. Siku ya Sabato.
alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Yesu alikuwa akifundisha kwa sinagogi moja yapo ya zile masinagogi.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu
Palikuwa na mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu
muda wa miaka 18,
muda wa miaka 18,
naye
naye amepindana mgongo, ameinama, ameinamishwa mgongo na hiyo pepo,
amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
hawezi kusimama kabisa.
Yesu alipomwona alimuita,
Yesu alipomuona kwa sinagogi katikati ya watu, akamuita, akamwambiaje?
akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Akaweka mikono yake juu yake,
Akaweka mikono yake juu yake,
naye akanyoka mara hiyo.
naye akanyoka mara hiyo. Fikisha hapo kwanza. Sasa unaanza kuona kama vile tumekuwa tukisema hapa Queen, kwamba mambo ni roho.
True.
Ile mambo unapitia ni mambo ya kiroho, huwa inaanza kwa roho. Na mimi nataka watazamaji wetu wa Lili TV na wale ambao wamekuwa kwa kipindi hiki tuelewe kwamba mambo yote ni roho, ndio upate ile mzigo wa kuomba, kwa sababu wakati mwingine tunadili na mambo na mwili, na mambo ni ya roho.
True.
Hii si ya mwili, hii ni mambo ya roho. Lakini kwa sababu hatujui kuomba na hatuna haja ya maombi na hatujui maana ya maombi, tunaanza kudili na mwili. Hii shida, wewe umenikosea, ama familia, jamii kikosana, tunaanza kulaumiana na kulaumu wewe. Wewe unaanza kulaumu bwana yako, unaanza kulaumu mke wako, mnaanza kulaumu watoto, kwa sababu hamujajua kwamba mambo ni ya roho.
Kweli.
Tunaanza kupigana mwili. Wewe mama umefanya hivi, wewe baba umefanya hivi, huyu mtoto amefanya hivi. Lakini nataka hili neno likufungue macho siku ya leo. Biblia inasema kwamba Yesu akiwa sinagogi moja, akiwa akifundisha, akaona mwanamke mmoja ameipindikana mgongo. Yaani Biblia zingine, tafsiri zingine zinasema amekaa kama kiwete. Na alipomuona amekaa kama kiwete, akamuita, akamwambia, mama, umefunguliwa udhaifu wako. Sasa unaanza kuona amefunguliwa. Ina maana kwamba miaka 18 alikuwa amefungwa. Sasa nataka uanze kuona shida zile watu wako nazo na ile matatizo watu wako nazo na vile Mungu anadili na mambo na kiroho. Na kwa sababu ya muda wetu ni mfupi, wacha turuke twende 16. Nataka ushike kitu hapo sasa. Funguka macho uanze kushika kitu hapo. Biblia inasema nini hapo mstari wa 16?
Na huyu mwanamke
Na huyu mwanamke,
aliye wa uzao wa Ibrahimu,
angalia huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu,
ambaye shetani amemfunga miaka 18.
ambaye shetani, unasikia sasa, sisi tunaona kiwete, sisi tunaona mtu amemea iguku na guku thutha. Sasa sisi tunaanza kuona iguku nyuma imekuinamisha, tunaanza kuona mtu kiwete, tunaanza kuona mtu dhaifu, lakini Yesu ameona shetani. Sasa hapa ndio nataka uanze kuelewa sasa. Yesu ameona shetani, lakini sisi tunaona kiwete, sisi tunaona mama dhaifu, sisi tunaona mama mgonjwa, tunaona mama anateswa. Tunasema huyu mama anateswa na sukari, huyu mama anateswa na kifafa, huyu mama anateswa na sukari, huyu mama anateswa na laana, lakini hatuangalii nani ako nyuma ya hiyo shida. Sasa Yesu alikuwa anaangalia ni nani ako nyuma ya shida ya huyu mwanamke, na ndio anasema hivi, angalia huyu mama ni uzao wa Ibrahimu. Na kwa sababu ni uzao wa Ibrahimu, na ni nini imetendeka? Soma hapo.
Inasema haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato.
Hebu rudia tena, rudia tena.
Na huyu mwanamke
Na huyu mwanamke
aliye na uzao wa Ibrahimu,
aliye wa uzao wa Ibrahimu,
ambaye shetani amemfunga miaka 18,
ambaye shetani amemfunga miaka 18.
Haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato. Lakini sasa sitaki tuingie kwa mabishano ya Yesu na Mafarisayo na wale wa dini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nataka tuangalie maneno ya Yesu, yale ambayo Yesu anaongea hapa.
Mhm. Mhm.
Anasema huyu mwanamke ni mzao wa Ibrahimu.
True.
Unajua hapo sasa ndio mahali iko siri.
Mhm.
Huyu mama hastahili kuwa hivyo, kwa sababu Yesu amemuita mzao wa Ibrahimu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo huyu mama amebadilishiwa maisha.
Mhm.
Mzao wa Ibrahimu atakani kuwa hivi, sababu ukisoma Mwanzo 28:14 inasema nini kuhusu Ibrahimu?
Mhm. Mhm.
Ndio sasa ujue ni kwa nini Mungu, ni kwa nini Yesu anasema huyu ni mzao wa Ibrahimu, lakini shetani amemfunga.
Mwanzo 28
Mwanzo 28:14
inasema, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi,
inasema nini? Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako utakuwa mwingi kama mavumbi ya nchi,
nawe utaenea upande wa magharibi,
na wewe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini utaenea.
magharibi na mashariki na kaskazini na kusini na katika wewe.
Na katika wewe Ibrahimu
Na katika uzao wako
na katika uzao wako. Sasa ndio unasikia Yesu anasema huyu ni mzao wa Ibrahimu, lakini ameteswa na shetani. Na hapa sasa Mungu anamwambia nini? Na katika uzao wako
jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amen.
Kwa hivyo mzao wa Ibrahimu sio wa kupindika, si wa kupindika.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mzao wa Ibrahimu ni wa kubariki watu.
Amen.
Lakini sasa wewe umekuwaje mzao wa Ibrahimu na wewe ndio umepindika?
Na umepindika.
Wewe ndio umeonewa na shetani, wewe ndio umefungwa na shetani.
Mhm.
Ndio Yesu anawaambia despite mambo ya Sabato, angalia huyu ni mzao wa Ibrahimu.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani Yesu alikuwa anamaanisha hastahili kuwa hivyo, hastahili kuwa hivi.
Mhm. Amen. Amen.
Mzao wa Ibrahimu according to my father, kulingana na Mungu wangu na vile baba yangu anajua na vile baba yangu aliambia Ibrahimu na vile watoto wa Ibrahimu watatakana wakue, hawako hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Na ndio maana Yesu amekuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unaanza kuelewa. Ndio sababu Yesu anakuja.
Nimeelewa.
Na ndio anaambia nyinyi mnapiga kelele, kwa nini hamuoni uzao wa Ibrahimu vile wamekaa?
Mhm. Mhm.
Uzao wa Ibrahimu hawatakani kukaa hivi. Na mimi nataka uanze kuangalia maisha yako na uanze kuangalia misingi yako, kwa sababu saa hii misingi ya watu ndio inaumiza watu, misingi ya watu ndio inafinyilia watu.
Mhm. Mhm. True. Amen.
Lakini kuna watu ambao tangu mwanzo wamebarikiwa, sababu mzao wa Ibrahimu, kama Sara hajazaa Isaka, amebarikiwa na watoto wake wamebarikiwa hata kama hawajazaliwa.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu Mungu anamwambia Ibrahimu, watoto wako watakuwa baraka kwa watu wengine.
Mhm. Amen.
Sasa angalia, watoto wako ndio wamekuja kuwa shida, watoto wako ndio wamekuwa laana, watoto wako ndio wamekuwa matatizo.
Mhm. Mhm.
Na ndio Yesu alipokuja akasema hivi, shetani haji ila kuiba, kuharibu na kuua.
Mm.
Na ndio anasema angalia hii kazi ya shetani.
Mhm.
Yaani Yesu hakuwa anaangalia yule mwanamke amepindika.
Mm.
Hata Yesu hakuwa na shida na Sabato. Yesu hakuwa na shida na Mafarisayo na Masadukayo. Yesu alikuwa na shida na shetani.
True.
Na shetani. Na ni vizuri hapa tuanze kuelewa kanisa la Kristo Yesu tumeitwa tupigane vita na tusimame katika nafasi zetu na tuingie katika urithi wetu. Na nikasema kanisa la mwisho, kanisa la mwisho ndio liko na mamlaka na ndio liko na uwezo, kama vile Biblia inasema kwamba kanisa la mwisho litajaa utukufu kuliko kanisa la kwanza.
Yeah.
Sasa unaangalia utukufu wa Yesu, ndio watu wanaitwa Wakristo kwa sababu sisi tunaiga Yesu.
Mhm. Mhm. True.
Na kama Yesu alifanya hivyo, kama Yesu alihudhika mtu akibadilishiwa maisha, ndio huyo Yesu ambaye ametutia mzigo akatuleta hapa na Queen kwa Riri TV, ndio tuendelee kuharibu kazi zake, kazi zote za shetani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yesu anahakikisha lazima ziharibiwe.
True.
Na ukiangalia mambo Yesu, tusomee Queen Mathayo 4:23.
Mhm.
Sasa umeanza kuelewa maisha ya mtu wa Mungu.
Yesu anawaambia kwamba huyu mama amepindika, amekuwa kiwete, ameingiwa na pepo ya udhaifu, ameingiwa na roho ya udhaifu. Na hii ndio ile kazi shetani anafanya. Shetani anajua kwamba wewe umebarikiwa, wewe ni mshindi, wewe uko juu, wewe si wa kugonjeka gonjeka magonjwa ya kiupuzi, lakini amekuiba. Ndio Yesu anasema huyu mtu ni mwizi. Huyu mtu ameiba mpaka uzao wa Ibrahimu, ameiba mpaka mama amebarikiwa, ameibiwa, amekuwa kiwete. Mama amebarikiwa, ameibiwa, amekuwa dhaifu. Mama ambaye mwenye nguvu, mama ambaye, na ndio maana tumekuja watu wa Mungu warudishiwe nguvu.
Amen.
Watu wa Mungu warudishiwe nguvu.
Amen.
Watu wa Mungu wainuke kwa hiyo kitanda umelala. Watu wa Mungu watoke kwa hiyo matatizo umeingia. Watoke kwa hiyo minyororo imekufunga. Lazima utoke kwa hiyo minyororo imekufunga. Sababu hii ndio kazi ya Yesu alikuja kufanya. Na Yesu alikuwa amesimama ground ya baraka za Ibrahimu. Na kwa sababu baraka za Ibrahimu ziliibiwa na shetani, ndio sababu Yesu amefanyika laana, ndio tufanyike baraka, ndio turudishiwe. Na hii mwanamke Yesu anaonyesha kwamba huyu mwanamke ameibiwa, huyu mwanamke amepindika, huyu mwanamke anateseka, na akamwekea mkono na ile kitu ikatoka.
Amen.
Sababu shetani alibeba mizigo yake na akaenda na mizigo yake. Yaani kimzigo alikuwa amewekewa, sisi tukikuangalia Queen tunaona huko umefura huko nyuma, lakini kumbe mizigo iko hapo, mizigo ya shetani iko hapo. Yaani mambo mingi watu wanapitia hata kwa ndoa, hata kwa jamii, bendera ya shetani inakuwa ikipepea kwa nyumba. Na tumekuja usiku wa leo tuangushe hiyo bendera ya shetani kwa nyumba yako, tupeperushe bendera ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Kweli. Amen.
Na uangalie Yesu hakulala. Yesu, Biblia inasema nini, Queen?
Naye alikuwa akizunguka
Mathayo 4:23, naye Yesu alikuwa akizunguka
katika Galilaya yote
katika Galilaya yote
akifundisha katika masinagogi yao
yani alikuwa anazunguka tu. Yani alikuja kufanya kazi yake, kuzunguka akitangazia watu habari ya Mungu, akifundisha watu na kufanya nini?
na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu ambaye tumeleta kwako kinyume na ufalme wa shetani,
Amen. Na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna
na kuponya kila magonjwa na kila madhaifu watu walikuwa nayo. Endelea.
katika watu.
Katika watu. Yaani unaona Yesu alikuwa anakuja kuondoa hii madhaifu, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ufanye. Na ukweli ni kwamba hautafanya ukiwa hapo kwa kitanda ukiwa mgonjwa. Hautafanya. Na ndio Daudi akaambia Mungu, mimi nikikufa nani atakusifu? Sababu Daudi alikuwa akisifu mpaka anachukua nguo zake, anainua nguo zake juu, ndio awache kukanyaga nguo, achezee Mungu. Na ndio ilifika wakati Daudi akaambia Mungu, nani nitakuchezeaje nikiwa kaburini? Nitarukarukaje nikiwa kaburini? Kwa hivyo niweke hai ndio nipate nafasi ya kukusifu. Na kwa sababu kuna mambo Mungu amekuja kufanya katika maisha yako na katika maisha yangu, ndio sababu mimi nasema kwamba naye Yesu akazunguka zunguka akitangaza habari njema, akiponya watu, akifungua watu, akiondoa watu katika udhaifu. Kwa hivyo kuna mambo Mungu anafanya katika maisha yako, na ninataka umuamini siku ya leo. Yeye sio mchoyo. Vile alitembea Kapernaumi, akafanya Kapernaumi, akatembea Galilaya akafanya, akatembea Nazareti akafanya, akaenda Yerusalemu akafanya. Anaweza fanya hapo kwa kwenye Ronda, anaweza fanya hapo Pondamali, anaweza fanya hapo Naivasha, anaweza fanya hapo Flyover, anaweza fanya hapo Molo. Yaani tuelewe Yesu, kwa nini Yesu alikuja. Na kuna mahali Biblia inasema kwamba Yesu hakuja kuhukumu watu, amekuja kuokoa watu. Sasa tuanze kuona Yesu na njia nyingine, kama ndio Mwokozi wetu, kama ndio kimbilio letu, kama ndio tegemeo letu, kama yeye ndio msaada wetu, kwa sababu kweli ni kwamba hakuna msaada mahali pengine. Sasa anasema angalia huyu mama amebeba baraka za Ibrahimu. Na hivyo ndio tumekuwa tukisema baraka za Ibrahimu ni baraka zetu. Ushindi wa Yesu Kristo ni ushindi wetu. Na alipokuwa akienda na ambia wanafunzi wake, jitieni moyo, nimeshinda ulimwengu.
Amen.
Sasa unaanza kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yako. Anatuambia ameshinda ulimwengu, tujitie nguvu. Kwa viboko amechapwa, tumepona. Amefanyika laana, tufanyike baraka.
Watazamaji wetu, wewe ambaye umekaa hapo kwa kitanda muda mrefu, umekaa hapo kwa kiti muda mrefu, ni kama umezoea ugonjwa. Huyu mama alikuwa amekaa hivyo miaka 18. Huyu mama alikuwa amezoea shetani, sababu hii si ugonjwa. Sisi tulikuwa tunaona ugonjwa mpaka wakuu makuhani wa masinagogi wanawaambia si mkuje mponywe siku ingine, si siku ya Sabato, sababu hata hawa walifikiri ni ugonjwa, lakini Yesu anaona shetani. Na ndio nasema kwamba shetani haji ila auwe, aibe na haribu, lakini Yesu amekuja tuwe na uzima na tuwe naye tele.
Amen.
Nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Tuma request zako. Ingawaje kuna watu wengi wananipigia simu baada ya kutoka hapa, wanatuma message, nimekuwa kwa TV, nimekuwa kwa TV, nimepokea hii, nimepokea hii, nimepokea uponyaji, nimebarikiwa. Mwingine amepata jiko. Amepata jiko. Sasa sisi tunapata message, tunapata message. Zingine hatuwezi tukakuambia yote. Kwa hivyo kama kuna kitu special unataka kiombewe, ndio tutakupatia nafasi ya kutuma message. Lakini nataka niombe maombi ya jumla. Nitakuombea maombi ya jumla. Wale ambao hawana simu wako kwa TV, wale ambao hawana credit. Lakini nataka tujue Mungu amefanya nini. Tuambie tulipoomba Jumanne Mungu alifanya nini? Na wewe ambaye haukuwako leo unataka uombewe nini? Wewe ambaye umetujoin leo haukuwa kwa TV leo ndio umejoin kipindi hiki. Tuandikie. Tuandikie. Tuma message yako, kuna namba zangu pale 0720 315567. Tuma message yako. Unataka tuombee nini? Kwa sababu kama vile Queen nilisema, tunahitaji maombi kwa kila kitu. Ukifungua biashara unahitaji biashara iombewe. Ukiandikwa kazi, wacha hiyo kazi iombewe. Umegonjwa huko nje, waligoja uzao wa Ibrahimu, na hii ndio ilitia Yesu hasira. By the way, Yesu kama ungemuona hiyo siku aliongea na hasira kwa sababu yeye anaona vile huyu uzao wa Ibrahimu umefinyiliwa, lakini wengine wanaona siku ya Sabato. Na hii ndio sasa shida ile iko hapa. Wewe unaona siku ya Sabato, lakini Yesu anaona vile watu wa Mungu ambao wamefinyiliwa.
Kweli.
Sasa hapa, despite mambo ingine yote, shika imani yako uingie kwa mpango wa Mungu. Hii ndio ujumbe wangu siku ya leo, kwamba ingawaje huyu ni uzao wa Ibrahimu, alikuwa mtu amebarikiwa, lakini hakuona hizo baraka until Yesu akuje ndio amfungue kutokana na shetani, amuingize mahali ambapo alistahili, kwa sababu uzao wa Ibrahimu alistahili kuwa katika baraka, alistahili kuwa mshindi, ilistahili watu wajibariki kwake, kwa sababu Mungu wa Yesu, Mungu aliambia Ibrahimu, watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawaani.
Amen.
Kwa hivyo kwako na kwa uzao wako mataifa watabarikiwa. Sasa wewe umewekwa uwe baraka, umewekwa uwe baraka kwa familia. Wewe ndio shetani amekamata. Na by the way, niwaibie siri, hakuna familia haina nyota na hakuna familia haina Musa. Na shetani anajua kwamba hii ndio Musa wa hii familia, anamkamata.
Kweli.
Ukikamatwa hawa wengine wote, kwa sababu wewe ndio uko na hiyo nyota, hawa wengine hawana. Na usipotumia hiyo nyota yako ya Ibrahimu, watu wengi hawatabarikiwa. Na hivyo ndio Mungu anafanya kazi. Anamwambia Ibrahimu, kupitia kwako na uzao wako mataifa watabarikiwa. Kwa nini Mungu hakwenda akibariki taifa, kila mtu abariki kila mtu? Anamwambia Ibrahimu, kupitia kwako watu watabarikiwa, kwa sababu kuna nyota Mungu anaweka kwa Ibrahimu, na hii nyota na uzao wa Ibrahimu itabariki watu wengi. Sasa kuna nyota katika maisha yetu, kuna nyota katika familia zetu, na hawa watu ambao wamebarikiwa na Mungu ndio unakuta wamekamatwa na usherati, wamekamatwa na ulevi, hawa ndio wanarogwa, sababu nyota zao zinaonekana huko juu, nyota zao zimeng'ara. Unajua sasa ni vile hatuna time Queen, kuna mambo mengi ambayo iko katika ulimwengu wa roho ambao nyota yako, na ndio unakuta Yesu alipozaliwa waliona nyota yake, wale mamajusi waliona nyota yake.
Kweli.
Na wakati nyota ya Musa ilianza kuonekana Misri, Farao naye akatangaza watoto wauawe, watoto wauawe Misri. Isipokuwa neema ya Mungu naye ni mingi, Mungu naye akasababisha huyu mama wa Musa akaficha Musa. Na Musa alipofika karibu miezi 3 akashindwa kuficha, sababu sasa kijana amekuwa mkubwa, analialia, anataka kurukaruka, akamweka kwa ile kitu, akaenda akamtupa.
Naye sababu ya connection ya Mungu, Mungu akamuongoza. Sasa unaanza kuangalia nyota ikionekana, shida inatokea. Nyota yako isipoombewa na nyota yako ifichwe na wewe ufichwe, na ndio unakuta Mungu anaambia Yusufu, toka hapa, enda Misri, chukua mtoto, sababu Farao Herode amepanga kuua watoto. Anamwambia chukua mtoto, enda Misri. Na Yusufu na Mariamu wanachukua Yesu, wanaenda Misri. Na wakichukua Yesu wanaenda, watoto wakauawa wengi sana. Na sasa Yesu alikuwa anatafutiwa hapo. Sasa unaanza kuangalia mtu ambaye ako na baraka mingi, namba 1 anakutana na shida mingi, anakutana na matatizo mingi. Kuna mtu mgonjwa kwenyu na hastahili kuwa mgonjwa, labda huyo ndio nyota yenu. Sasa ni wakati wetu wa kusimama katika nafasi na kuelewa kwamba mambo ambayo tunayaona ni roho. Tudili na maombi, tuweke maombi mbele. Tuma message yako. Sijui kama kuna message imetumwa.
Kuna message.
Tuma message yako. Tunataka tushikilie watu usiku wa leo. Tusimamishe watu usiku wa leo. Biblia inasema kwamba hiyo mama alikuwa mpaka amekuwa kiwete. Imagine shetani anafanya mtu akuwe kiwete. Ni viwete wangapi wako siku ya leo? Sababu watu wengi wanapiga hata deliverance. Watu wanapiga deliverance, hawataki. Na ukisoma tumalizia hawa Marko 1:32 mpaka 34. Mambo ingine unaona Mungu akifanya, waacha kupinga pinga mambo ya Mungu. Patia Mungu nafasi atawale nyumba yako. Patia Mungu nafasi. Wacha kushirikiana na wale watu ambao wanapinga kazi ya Yesu. Ukipinga kazi ya Yesu hautamuona. Biblia inasema namna gani? Marko 1:32 mpaka 34.
Hata kulipokuwa jioni
Hata kulipokuwa jioni, wakati Yesu alienda kwa Simoni Peter, akakuta mama yake ni mgonjwa homa, akamwekea mkono akapona, mama yake akaanza kuwatumikia. Ilipofika jioni hiyo siku,
na jua limekwisha kuchwa,
na jua limekwisha kuchwa,
walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi
walikuwa wakiletea Yesu watu wote walikuwa wagonjwa. Ndio sababu tumekuja hapa tuletee Yesu matatizo yetu. Patia Yesu shida zako, patia Yesu matatizo yako. Dondoma, usijali matatizo gani, provided sio kitu mzuri kwako, patia Yesu. Walikuja wote wakaletea Yesu mizigo yao yote.
na wenye pepo.
Hebu rudia hapo. Wakakuja ilipokuwa jioni,
Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa,
hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa. Yaani jua lime tunasema na Gikuyu nĩ rĩthũĩte, rĩgathũa. Gĩthwaĩri ndiũĩ.
Walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi
Walikuwa wakiletea Yesu watu wote walikuwa hawawezi, na wenye mapepo.
na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni.
Mji wote wakatokea wakakusanyika kwa mlango wa nyumba ya kina Simoni Peter, kwa sababu huko ndio Yesu alikuwa.
Akaponya wengi
Aliponya wengi, Yesu aliponya wengi
waliokuwa na maradhi mbalimbali,
waliokuwa na magonjwa tofauti tofauti. Kwa hivyo Yesu anaponya kila ugonjwa, Yesu anaponya.
akatoa pepo,
Alitoa mapepo wengi, mashetani wengi, Yesu aliwatoa.
wala hakuwaacha pepo kunena,
Na hata kuwa anataka waanza kupiga kelele, sababu kazi ilikuwa mingi. Hakuwa na time ya kuongea na mapepo. Alikuwa anaambia toka, toka kwa jina la Yesu. Na hivyo ndio tumekuja hapa, hatuna masaa. Ile masaa tuko na hapa ni kuambia mapepo, toka kwa hiyo jamii, toka kwa hiyo familia, wacha huyo mtoto, toka kwa hiyo mume, toka kwa mke, toka kwa baba, toka kwa mama, toka kwa biashara, toka. Na saa hii anatoka, anatoka sasa hivi. Amini, anatoka. Toka kwa hiyo jamii, toka shetani, toka na magonjwa yako, toka na laana yako, toka na kiburi yako, wacha hiyo ndoa, wacha hiyo biashara, wacha hiyo kazi, toka shetani, toka shetani. Hakuna kuongea hapa, toka, toka, toka. Yesu alikuwa anawatoa, hakuwa anataka waongee. Endelea.
kwa sababu walimjua.
Hakuwa, kwa sababu walimjua, yani walikuwa wanamtangaza, na Yesu hakuwa anataka kutangazwa.
Mhm.
Kwa hivyo Yesu hakuwa na shida na mapepo kuongea.
Mhm.
Hakuwa na, mapepo alikuwa anamwambia tunakujua wewe ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Mhm.
Na hawa watu wanauliza Yesu, wewe ni nani?
Mm. Mhm.
Sasa unaona, sasa Yesu akajua shetani atawaambia, na wakati wake ulikuwa haujafika.
Mhm. Kweli.
Sababu kama wangejua ni Yesu mwana wa Mungu hawangemuua, na kama hawangemuua hatungeokoka.
Mhm. Mhm. Kweli kweli.
Sasa hata mambo ingine sasa unaanza kuona kazi ya Mungu.
Mm.
Mapepo alikuwa anamwambia wewe ni mwana wa Mungu, wewe tunakujua. Ndio anaambia nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata hapo wakisema hao watu nao wamekaa kwa Giza.
Mhm. Mhm.
Who are you? Wewe ni nani Yesu?
Mhm.
Hii mambo unafanya ni nani anafanya?
Mhm.
Yesu anaambia mimi nimekuja na Baba amenituma.
Mhm. Mhm.
Imagine, unaona sasa mambo ya Yesu.
Mhm.
Ndio naye Yesu afike kwa msalaba.
Mhm.
Kama Judas yake kuwa hapo.
Mhm.
Na watu hao walisema wataki Yesu, walitusaidia sana.
Mhm. Mhm.
Walitusaidia sana.
Mhm.
Sababu kama wangependa Yesu, waseme asiuawe.
Mhm. Mhm.
Oi, reka tusige kwaria hapo.
Nĩguo.
Hapo acha tuachane na hapo, sababu hiyo sio mpango wa Mungu.
Mhm. Ni kweli.
Mpango wa Mungu ni kwamba walikuja wote. Walikuwa na maradhi mbalimbali.
Mhm.
Walikuwa na shida mbalimbali.
Mhm.
Walikuwa na matatizo mbalimbali.
Mhm.
Lakini Yesu aliwaponya wote.
Kweli.
Yaani nataka nikuambie hivi, mtu wa Mungu. Wewe unalia tu hapo kwako, lakini Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kwanza Yesu anajua baraka zako zimefika wapi. Yesu anajua mashamba yako ni ngapi. Yesu anajua magari yako ni ngapi. Yesu anajua manyumba yako ni ngapi. Yesu anajua basi zako ni ngapi. Anajua watoto wako ni wangapi. Anajua mume wako ni nani. Anajua mke wako ni nani. Lakini huyu mwizi na anajuaga. Si unasikia walikuwa wanajua Yesu hata kama hajasema yeye ni nani. Walikuwa wanamjua. So wanaonaga nyota yako wanaiba. Wanaonaga baraka zako wanachukua. Tumekanzo in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Na tunatangaza usiku wa leo, watu wa Mungu wawachiliwe.
Mhm.
Watu wa Mungu wawachiliwe.
Mhm.
Watu wa Lili TV, watazamaji wote wa Lili TV, nataka niwaambie na ushike hii sana. Mambo ni ya roho. Na Paulo akasema kwa Wakorintho wa pili kwamba vita vyetu sio vya na nyama na damu. Tunapigana vita vya kiroho. Sababu matatizo mengi watu wanapitia ni mambo ya kiroho. Tuma request zako. Nataka kuomba sasa. Nataka niombe sasa. Sijui kama kuna mtu ametuma kitu kwenu.
Kuna watu ni wengi.
Ni wengi.
Yeah. Andũ arĩa maratũma thĩinĩ wa namba ya Apostle nĩ aingĩ. Ndĩrenda nyambe tũthiĩ mwena ũrĩa wa Facebook tondũ andũ makinyire kuo tene Apostle.
Karibuni, karibuni wote.
Mhm.
Tuma tu, tutaomba na uamini. Nataka tu uamini.
Mhm.
Na wale ambao Mungu amewatendea, tafadhali mtuandikie.
Mhm.
Tunaendelea kupokea message vile Mungu amefanya, na sisi tunachukua nafasi ya kwenda kushukuru Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo ukituambia vile Mungu amekufanyia, sisi tunaenda kumshukuru.
Mhm.
Kwa hivyo tuandikie vile Mungu amekufanyia. Baada ya maombi tuandikie vile Mungu amefanya, na itakuwa ni vizuri sana. Tusomee ujumbe mmoja, sijui kama tuko na break leo.
Eh,
Mtangazaji sasa ndio wenye.
tuna twambe tu break for few minutes, tuna ndagĩka 10 twacokereria nĩ mahoya. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku mwĩroreri wa Riri TV. Thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku harĩ namba ĩyo ya Apostle ĩyo ĩ screen-inĩ, tũgĩcokereria tũgũtũma nĩgetha Apostle akorwo akĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Nĩtwarĩkĩrĩria rĩu, nĩtwacokereria rĩu, tikũrĩkĩrĩria. Apostle wakĩmenya mathaa matũtindĩkĩte haha nginya tũrorania atĩrĩrĩ, what are we going to do?
Mother, guy, tutaombea tu kidogo.
Tutaomba, tutataja, niĩ ngũgweta o rĩtwa ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie, no ririkana Apostle ena namba yaku ya thimũ kana ena SMS yaku, no arĩkũhoera ona gwakinya nĩ auma on air. Koguo rĩ, tũkwanjĩrĩria na ndũmĩrĩri ya Elijah Kimani wa Kandara, ũkũgweta o kĩrathimo tu nĩgetha tũgwete andũ maigana ũna. Hena Elijah Kimani wa Kandara.
Niki arenda.
Arauga e thĩinĩ na nĩ arakenera show, arahoya kĩrathimo.
Barikiwa sana, barikiwa sana, Mungu akutende mema.
Naomi Njiri kuma Nairobi Utawala.
Naomi, God bless you so much.
Charles Ireri wa Shamata arauga nĩ ara watch kuma Nyandarua County.
Amen. May God do you good.
Ngona Esther Castro arenda kĩrathimo kuma mwena wa Naivasha.
Esther Castro, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Ngona mũkorogo wa Elementaita, ngona e thĩiniĩ, ũgakĩhoya kĩrathimo.
Elementaita, pokea in the mighty name of Jesus. Amen.
Tũgũthiĩ tu tũhoere stability, ndanauga ekũ thibitarĩ.
Ne ndaretwo atia? Wewe ambaye uko hospitali, wewe ambaye umetuma message, pokea uponyaji right now in Jesus name. Pona, pona kila mahali kwa jina la Yesu Kristo.
Ũngĩ arauga etagwo Pichu Pinches. Barracks Camp in Lanet, we getting you very clear.
Be blessed.
Ngona John Njuguna arauga the word is so powerful.
Amen. Be blessed.
Josephat Mugenyo arauga amen, arauga watching.
Amen.
Grace Ng'ang'a arauga amen amen.
Be blessed. Grace, be blessed.
Joyfrey Mugenyo arauga etune.
Joyfrey, God bless you so much.
Sam Kush arauga hatue hamwe.
Amen.
Sami Mugenyo arauga watching from Max together with my family.
Be blessed, be blessed.
Mary Size arauga etune.
Barikiwa sana.
John Njuguna akauga kuma mwena wa Kitengela, Kajiado County, arauga more grace to you Apostle.
Amen. I receive my brother and you be blessed also.
Just haya, reke tuthiĩ mwena wa SMS namba ya 0720. Hi pastor, niombe, natamani mtoto sana, ni Mildred from Nakuru.
Wewe ambaye unatamani Mildred, pokea mtoto na uanze na kijana. Pokea in Jesus name. Ndio huyo in Jesus name.
Haya, ũngĩ akauga I'm tuned, it is very powerful, man of God, you are blessed. Akauga nĩ Mũngai kuma Ronda.
Amen. Man of God, be blessed.
Bwana asifiwe Reverend, namshukuru Mungu kwa kila jambo, maana amenilinda, niko mzima kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ila ni jambo nataka unapoomba uniweke kwenye maombi sana kila wakati kuhusu ndoa yangu. Tukipanga na mume wangu tupate pesa tununue mabati ya kujenga, hadi tunapata pesa, lakini hizo pesa vile zinatumika hatujui, zinaisha tu kwa madeni yoyote.
Hiyo roho tumekemea iwawachilie in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo ni roho ya umaskini, toka kwa hiyo familia kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni baraka zenyu.
Mama Melody arauga nĩ ararorera.
Mama Melody, be blessed my daughter.
Hi Riri TV, it's Karei's family. Ambia dad we are tuned na tunampenda sana.
Thank you my family, God bless you.
Hi, I'm James from Langa. I'm blessed.
James, be blessed, thank you.
Niĩ ndĩrona ndagĩka citũ citigarĩte o nini, ndĩrenda ũhoe, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona ndũmĩrĩri icio na mwena wa Facebook Live, ciothe nĩ ũgũcithoma.
Amen. Amen.
Hoera tu andũ tondũ tũrabatara mahoya.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Shika imani yako sasa. Shika imani yako sasa. Kama uko karibu na TV, nyosha mkono wako kwa TV. Unaona mkono wangu. Unganisha mkono mahali pole pole, hata kama uko kwa kiti. Unganisha mkono sasa. Unganisha mkono sasa. Hata kama hauwezi, unganisha mkono. Inua tu mkono wako juu. Pale unatazama. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu nasema ni asante. Wewe ndio daktari wa madaktari. Wewe ni mganga wa waganga, wewe ndio Mungu mwenye nguvu. Nasema Baba ni asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi, asante kwa urejesho mtakatifu. Umekumbuka watu wako, umehurumia watu wako mtakatifu.
Oh yes.
Na kwa kila ishara na miujiza na wachilia right now.
Oh yes. Oh yes.
Baba yangu na Mungu wangu nashukuru.
Oh yes.
Nashukuru mfalme na mamlaka na nguvu Baba umenipatia.
Oh yes. Oh yes.
Nimekuja kinyume right now na kila nguvu za giza zimekamata hii familia, zimekamata hii jamii, zimekamata huyu mwanaume, zimekamata huyu mama, Zimekamata huyu mtoto, zimekamata hii familia, hata hii biashara na kazi, hii maroho za kishetani, maroho za kutumwa, maroho za kujituma, na waamuru mtoke sasa, na waamuru mtoke sasa, maroho ya umasikini na waamuru mtoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Name of Jesus. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jesus. Oh yes. Jesus name.
Maroho ya kuleta umasikini, maroho ya kuleta ufukara, na waamuru toka, na waamuru toka.
Jesus name. Oh yes. Oh yes. Jesus. Oh yes.
Maroho ya kifo, mmekuja kwa familia, mnataka wazike watu, back to the sender, back to the sender.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jesus name.
Na waamuru toka, na waamuru toka, na waamuru toka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Maroho ya dhambi, maroho ya majaribu, na waamuru toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Jesus. Oh yes.
Kila roho si ya Mungu umekamata mtazamaji, umeita mtazamaji huko kwa hii familia, huko kwa hii jamii, nimekukemea kwa jina la Yesu na kuamuru toka, toka right now, toka right now.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jesus. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Roho sio ya Mungu, unaleta ndoto mbaya, toka, toka sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Jesus.
Magonjwa ya kichwa, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya mgongo, kuumwa na miguu, na kuamuru toka, kufura miguu, hii maroho toka, toka hii magonjwa, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, ishiwa na nguvu, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu.
Oh yes. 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 Jesus. Jesus. Jesus.
Hauna uwezo shetani zaidi ya miaka 2000 hata hii 2021 Bwana Yesu amekushinda na amekuweka chini ya nyoyo ya miguu yetu, na ninakuamurisha toka right now, toka right now.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hii nyumba imebarikiwa, umeleta umasikini na kuamuru toka, na kuamuru toka. Unatesa biashara, unafunga biashara, unaleta matatizo, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara ya ulevi umekuja kwa hii familia, mara ya usharati umekuja kwa hii familia, mara ya madawa ya kulevya umekuja kwa hii familia, na kuamuru toka, toka right now. Wachia huyo mwanadada, wachia huyo kijana, toka kwa huyo mzee, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maroho ya laana mnapitiza watu wa Mungu, maroho ya kansa na kuamuru toka, maroho ya sukari, kifua kikuu na kuamuru toka, maroho yote ya kusharati na kuamuru toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho unafinyia hii familia, hata kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, shika moto, shika moto, shika moto. Mara ya kupoza, kukufa pande moja, na kuamuru toka, na kuamuru toka. Umekamata macho, macho haione, na kuamuru toka. Roho ya upofu, kamata moto, kamata moto. Wewe roho unafanya meno ume, na kuamuru toka, toka kwa hii meno, toka kwa hii meno. Wewe maroho mnafurisha sura pande moja, na waamuru toka, na waamuru toka. Mnapendua mdomo, na waamuru toka. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Nimekamata imara ya uchawi, mara ya uchawi, mara ya kujikunakuna, unakunakuna kila mahali. Nimekamata imaro, nakamata imaro, hiyo madudu inatoka kwa mwili. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Wewe uchawi, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Na come right now, back to the center, back to the center, back to the center, back to the center. Wacha hiyo mwili, wacha hiyo roho, wacha hiyo nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kutoka damu, damu haikomi. Nasimamisha hiyo damu, nasimamisha hiyo damu, damu haikomi. Simama right now, simama right now, simama right now, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kusimamisha right now roho ya utasa, hata kutoka, hata kutoka, hata kutoka. Fungua watoto, fungua watoto, fungua watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya, ndoto za mapaka, ndoto za manyoka, wewe ndoto ya waliokufa, unasumbua mpendo wa usiku, unamsumbua usiku, na kuamuru toka, na kuamuru toka, na kuamuru toka. Majini mnatuma usiku, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Majini na mapepo, sura mumevaa, sura ya nyoka, sura ya panya, sura ya buibui, sura za kunguni, kamata moto, kamata moto, kamata moto, toka kwa hii familia, toka kwa hii familia. Kila maroho mnanyonya damu ya watoto wa Mungu, ya watoto wa Mungu, mnatafuta damu kwa hii familia. Roho ya Masoniki, roho ya Freemason, kamata moto. Illuminati, shika moto, shika moto. Roho ya kifo, roho ya kifo, unaua watoto na familia, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, toka! Nimekuona toka, nimekuona toka, toka hiyo familia, toka kwa hiyo mama, toka kwa hiyo baba, toka, hautaua watoto. Shika moto, shika moto. Wewe waachilia, waachilia maisha yake, waachia huduma yake, waachia kazi anayotaka. Toka, toka, come out, come out, come out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza right now. Pokea, pokea. Certificate zako zilifungwa, Nazifungua right now. Ploti zako zilifungwa, ninazifungua right now kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya madeni, roho ya madeni, haupumuziki madeni. Unakopa unalipa, unakopa unalipa hapa, unakopa unalipa hapa. Roho ya madeni toka, come out, come out, come out, come out. Unafunga pesa, watu wa Mungu wasilipe madeni. Toka, toka. Natangaza from right now, madeni italipwa, madeni italipwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nyinyi mnachotwa, nimesimamisha kuchotwa. Hiyo makesi, hiyo makesi naisimamisha right now. Nimeisimamisha, nimefunga hizo file, file za makesi, file zilifichwa, nimezifichua, nimezifichua, nimezifichua. Hiyo kesi iendelee, lazima ulipwe, lazima ulipwe, lazima ulipwe. Pokea right now, pokea right now, pokea right now, pokea right now. Ninakutenganisha na wakili dhalimu, nakutenganisha na wakili dhalimu. Pokea majira, pokea ujira wako, pokea haki yako, pokea haki yako. Yesu anakutetea, Yesu anakutetea. Pokea in the mighty name of Jesus. Baba yangu na Mungu wangu nasema ni asante. Hata ili hatukuomba Baba, tenda sasa. Tenda Baba, kuna mengi sikunena iko kwa mioyo ya watu wako. Baba tenda, tenda Mungu wangu, tenda right now. Tenda Yesu, tenda Baba yangu, tenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba nasema ni asante kwa ajili ya hii kipindi. Tunakubariki Bwana. Asante kwa hii nafasi ulitupatia Bwana kunena na watu wako, kuombea watu wako. Na wewe Baba ukatenda. Tunashukuru Baba kwa hii kipindi Bwana. Naombea wale wote wanasupport hii kipindi, wale wanatuma pesa zao. Baba wakumbuke Bwana, mahali hizo pesa zinatoka, wacha Baba ingie mara 100 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale wamekwama, Baba wakomboe. Mahali pesa zimefungika, Baba wacha zifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Baba nasema ni asante. Hata hii TV, Riri TV, Baba tunakabidhi mikono yako mtakatifu. Baba simama na watumishi wako, watetee, wapiganie, wainue mtakatifu. Mahali wanataka kufika Baba, wache wafike kwa utukufu wa jina lako. Naombea staff wote wanafanya kazi mahali hapa Bwana, naombea kibali, naombea breakthrough na upenyo in the mighty name of Jesus. Chochote mtu anataka Bwana mpatie kwa utukufu wa jina lako. Natangaza from right now, maisha yao haitakuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu Kristo. Naombea watumishi wako Bwana, naombea makanisa Baba, naombea watoto wako Mungu wangu na Baba yangu, tenda kwa utukufu wa jina lako. Tuombea taifa letu la Kenya mtakatifu, tunaombea Baba dunia mzima Bwana, hii janga inaendelea ya corona, mambo ya shida, matatizo Baba, kumbuka dunia mzima. Tunaombea kaunti yetu ya Nakuru, tunaombea serikali yetu ya Nakuru. Baba yangu na Mungu wangu, tenda, ingilia mtakatifu, wacha tukuone kwa mji huu kwa utukufu wa jina lako. Kile Baba umekusudia mji wa Nakuru, wacha Baba ikatendeke, wacha ikatendeke. Natangaza shetani ibilisi hawatazuia in the mighty name of Jesus. Ubarikiwe mwana wa Mungu na inuwe mwana wa Mungu. Tunasema Baba ni asante kwa sababu umetenda. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu wetu Roho Mtakatifu, tumeomba na tumeamini.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Wow. Wonderful.
Hey!
He, reke ngwĩre Apostle, Ngai akũrathime mũno makĩria.
Glory be to God. Amen.
He, tondũ nĩ gagĩkinya gĩthaa kĩrĩa tugaga tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ mathaa maitũ matũtwaraga mbĩrĩgĩti. Nĩ mbĩrĩgĩti.
Nĩguo, nĩguo, nĩguo.
Hena tabarĩra ndĩramici ũngĩigua ngiuga ũguo.
Yeah.
No tũtikĩrĩ na otherwise mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩthira.
Nĩ tũrahoya Ngai tuongererwo rĩrĩ ithaa rĩngĩ rĩmwe.
Ĩĩ, nĩ tũra hijack.
Ĩ makorwo maya
Matatũ.
matatũ, matatũ, matatũ.
Kana ona mana tũtirĩ na thĩna ithuĩ.
Ona mana, ona thaa 6 cia ũtukũ.
To tume gũkũ tũgĩkeca tũkĩhoya tondũ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mwĩroreri wa Riri TV, na angĩkorwo ndinathoma ndũmĩrĩri yaku niĩ hakwa njohera, mathaa nĩmo matũteng'eria, no Apostle nĩ atũhoera ithuothe hamwe.
Nĩguo. Nĩguo, ĩ.
Tũgacokia ngatho nĩ tondũ we mwĩroreri wa Riri TV woya kanya gaku, woya thimũ yaku watũma ndũmĩrĩri, ona ningĩ waikara thĩ gũtwĩrorera. Ngai akũrathime mũno. Tũgacokeria ngatho Apostle nĩ tondũ wa gũtũnyita guoko na gũtũhoyagĩra kaingĩ mũno arĩ ta baba witũ wa kĩroho.
Amen.
Ũndũ ũcio tũtiwoyaga wĩ ũndũ wa kawaida, na nĩ tondũ nĩ hagĩkinya ga kuga bye, nĩ tũhoire tũkĩanjĩrĩria, koguo Apostle nĩ ũkũhinga like ile ya kufunga.
Nĩguo. Amen. Wacha niwasalamie watazamaji wote na wasalimu tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo marafiki wote, fans wote wa Riri TV na wasalimu wote. Kanisa la Revival Kenya Ministry, wale mnatutazama Gari ya Mataifa, na wasalimu. Yangu ni machache tu kusema kwamba mbarikiwe.
Yesu aendelee kuwainua, aendelee kutenda mambo mema. Hii mambo inaenda kufika mwisho.
Amen.
Amini tu Mungu, ngojea Mungu na utamuona.
True.
Usijali, maisha yetu iko mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo usiku wa leo mbarikiwe, mlale unono, muote ndoto za Yesu. Ile nimekataa ni madoto ya mashetani, nimeikataa, nimeikazo in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Nasema ni asante kwa jina la Yesu Kristo. We pray and we believe.
Amen, amen, amen. Ngũthiaga rĩu gũkwĩra ũgeithie rĩa atatũ no nĩ wakĩmageithia kũu thĩiniĩ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa everything and every word wa to encourage.
Oh, nĩhĩtire.
Rĩu thaa ici no tũkwĩre good night. Ngai akũrathime mũno. Till next time, o mũthenya wa Tuesday tũgacemania haha.
The same time, the same place,
Yes, same place with the same people.
with the same people.
Yes.
Bye bye.
God bless you.
Thank you.